Bwana Nilan Fernando ni mkurugenzi kutoka katika idara ya sera pamoja na upembuzi wa MCC, na leo amezungumza nasi ni kwa sababu gani amehusisha Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania kama mdau muhimu wa tafiti zinazohusu maendeleo ya biashara hapa nchini. Tumsikie.
I'm Nilan Fernando. I'm the country team for Tanzania, country team lead for Tanzania at Millennium Challenge Corporation, based in Washington, D.C. We've just finished a very good meeting with the leadership of TCCIA. We were here to understand TCCIA's role in reducing barriers to international trade in Tanzania. We've already had a virtual call with them from Washington to understand their role here in Tanzania. It's very important for MCC to understand exactly what the private sector and private sector associations such as TCCIA are doing to advocate for policy and institutional reforms that will reduce trade barriers.
Naitwa Hamisi Mwinyimvua, ni mratibu wa MCC hapa Tanzania. MCC ni taasisi ya Kimarekani ambayo inasaidia nchi zinazoendelea kwa misaada mbalimbali ambayo sio ya mikopo, wenyewe wanatoa ruzuku ya moja kwa moja. Sasa wamekuja tena Tanzania, wengine nadhani mnakumbuka miradi ile ya Compact iliyofanyika kati ya mwaka 2008 hadi 2013. Ilijenga infrastructure, miundombinu mingi tu, siwezi kuirudia, lakini ilikuwa na msaada sana. Sasa wamerudi tena na wanajaribu kuzungumza na serikali na wadau mbalimbali hapa nchini ili kuandaa programu nyingine ambayo itatusaidia kupata compact ya mradi wa programu ya compact ya pili kwa ajili ya miradi mingine ambayo itatusaidia katika wao malengo yao makubwa ni kukuza uchumi na kuondoa umaskini, na nadhani pia ni malengo yetu sisi. Sasa hapa tulikuja kuzungumza na TCCIA kama mdau muhimu sana kwa upande wa Tanzania, hasa katika uendeshaji wa biashara, kwa sababu focus kubwa sasa hivi itakuwa ni kwenye kuandaa reform katika maeneo ya ufanyaji biashara, kuondoa vikwazo vya biashara na kusaidia biashara ambao wanaita trade facilitation. Kwa kifupi, walikuwa wanapata maoni ya wenzetu wa TCCIA na ili waweze kupata uelewa zaidi na waweze kuyatumia katika kuandaa hizo programu zao zinazokuja. Asante sana.
Jina langu ni Messi Filipo, ni meneja wa biashara na uchambuzi wa sera hapa TCCIA. Leo tumefanya kikao cha muhimu sana chini pia ya uongozi wa mkurugenzi mtendaji wa TCCIA ndugu yetu Oscar Kissanga na wenzetu wa shirika la msaada kutoka Marekani lijulikanalo kama MCC. Malengo ya majadiliano haya ilikuwa ni wao kuelewa kazi ambazo TCCIA tunazifanya kwenye masuala mbalimbali, hasa kwenye uondoshaji wa vikwazo visivyo vya kiforodha hapa nchini na kwenye masoko ya kikanda. Kwa hiyo sisi kama TCCIA tumewaelezea tunafanya nini na kwamba sisi ni wenye viti wenza wa kamati ya kuondoa vikwazo ambavyo si vya kiforodha kwa maana ya National Monitoring Committee for Elimination of NTB ya hapa Tanzania. Lakini tumewaeleza pia kuwa tunashiriki kikamilifu kwenye kamati mbalimbali za majadiliano za kikanda ili kuhakikisha Watanzania na bidhaa za Kitanzania zinavyokuwa zinauzwa nje ya nchi zinauzwa vizuri na zinakuwa hazikutani na vikwazo, na kama vikwazo vinakuwepo basi kuwe na majukwaa mbalimbali ya kuweza kuondosha vikwazo hivyo kwa haraka. Kwa hiyo kwenye majadiliano ambayo tumefanya na wenzetu wa MCC, tumekubaliana sasa kuanza kuwa na kuandika mradi wa pamoja ambao kwa kweli wao watatusaidia rasilimali ili ya kwamba sasa katika kipindi hiki baada ya mradi huo kuanza, sisi kwa maana TCCIA na wenzetu mbalimbali wadau wengine kutoka serikalini na sekta binafsi tutaendelea kuwasaidia wafanyabiashara wa Kitanzania waweze kufanya biashara zao vizuri hapa Tanzania, lakini pale wanapouza nje ya nchi wawe pia na platform hiyo ya kuuza, na kikitokea vikwazo basi vikwazo hivyo viweze kutatuliwa kwa wakati ili kuhakikisha Biashara za nchi yetu zinaendelea kukua na kwa kweli kuendelea kuitikia ule wito wa serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa kweli anataka kuona biashara za Tanzania zinakuwa, na sisi TCCIA kama taasisi ya sekta binafsi tunafanya kazi mchana na usiku kuhakikisha ndoto hiyo inatimia, lakini pia wafanyabiashara wetu wanaendelea kukua na hivyo uchumi wa nchi yetu unakua. Asante sana.
Naam, kama ni mara ya kwanza unatufuatilia, usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina la TCCIA Business TV. Chemba ya Biashara pia inapatikana katika mitandao yote ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter kwa majina ya TCCIA Official. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Steven Lucas Ngalia. Bye bye.